He was known internationally. Kelvin was also known locally. He connected with the very, very ordinary. So fare thee well. We were told of the school he went to. We were told of his humble background, and yet God raised him and lifted him. He was very, very humble and simple. Angepatikana hapa tu, akicheza pool, akiwa ordinary, anaongea lugha ya kawaida, anaingia kwa hoteli ya kawaida, anakunywa chai kwa mandazi. Lakini unajua hii dunia kuna watu ambaye wakipata tu cheo kidogo, ukimwambia tuingie hapa tukunywe chai, anasema nataka kuona menu. Unaona menu kwa hoteli ya nyumbani ambayo unajua kama si mandazi kwa chai ni ukali kwa managu. Why do you need? Mbona unahitaji menu na unajua tu? Unamwambia mtu tuingie tukunywe chai, anasema I want to have pilau. Kelvin was so humble. He was down to earth. Nikiwa kijana kabla sijaokoka, nilipeleka msichana hoteli ya nyumbani, nikamwambia tukunywe chai. Akasema no, I feel like having chips and pilau. Wapi? In the village, 0.0. Anyway, that is for another day. We need a people who can capture the spirit of Kelvin of simplicity and humility in the name of Jesus. Yesu akaendelea in John.